E bana, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic na leo tumekuletea kubwa katika zile kubwa ambazo tumewahi kukuletea. Kama kwa miaka takriban 9 ama 10 hivi nyuma tulipata kuifahamu ama kuiangalia filamu ya Big Daddy kutoka kwake Steven Charles Kanumba marehemu. Lakini kule ndani kuna watoto ambao walifanya vizuri. Kulikuwa kuna Jamila, kulikuwa na Sofia. Lakini huyu Sofia bwana alikuwa anaonekana yeye na utukutu fulani hivi. Ukimya ukapita. Inawezekana na wewe ikawa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajiuliza hawa watoto wako wapi? Mbona kuna ukimya sana? Kulia kwangu ndo Sofia ambaye tulikuwa tunamuona kwenye Big Daddy, lakini pia kushoto niko na mama Sofia, lakini jina lake halisi anaitwa Jamila. Yuko wapi? Anafanya nini? Ana mpango wa kurudi ama yupo kwenye game tena? Tunapiga naye story. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Jina kamili kabisa lile la nyumbani kabisa kwenye cheti unaitwa,
Jamila Jailawi. Jailawi, yeah.
lakini wewe tunakufahamu kwa jina gani?
SophiaKanumba.
Hivi bado una kumbukumbu ya movie ambazo uliigiza na Kanumba?
Nakumbuka movie mbili. Movie moja niliigiza na Kanumba Big Daddy na nyingine niliigiza Kanumba kwa Kashafariki Without Daddy. Yeah.
Sawa. Okay, kwenye Big Daddy una kumbukumbu ile moment zile za kushuti, moment zile zilizokuwepo na Kanumba, bado una kumbukumbu?
Nakumbuka ndio, lakini sikumbuki nyingi sana. Nakumbuka tu kwamba alikuwa anastopisha production, tukisikia njaa tule. Nakumbuka kufilm na watu walikuwa wanakuja. Sikumbuki vitu vingi kama vyote kwa sababu nilikuwa mdogo, but vingi nakumbuka.
Kama unakumbuka, nani alikwambia kuna movie unatakiwa uende ukashuti? Ni mama ama ni Kanumba ama ni?
Ni Kanumba aliyomwambia mama yangu. Sio kama yani alikuwa anatangaza movie yake, ni kitu ambacho kilitokea tu. Alinipenda, akaniita kufanya interview, nikaenda kwenye movie.
Sawa. Kipindi kile ulikuwa uko darasa la ngapi unasoma?
Oh, sijui kabisa, sikumbuki. Nilikuwa miaka 5, sijui. Yeah.
Sawa. Baada ya movie kutoka tayari mtaani, kitu ambacho ulikuwa unakikumbuka kwenye kipindi kile pale, movie tayari iko Big Daddy inafanya vizuri.
Nakumbuka watu kunijua kila sehemu barabarani. Kila mtu ananiita, mtoto alikuwa anaendesha gari kwa sababu niendesha gari kwenye movie, kila mtu alikuwa ananishangaa. Yeah.
Na baadaye tukampoteza. Kipindi ambacho tunampoteza marehemu Steven Charles Kanumba, ulikuwa darasa la ngapi? Ulikuwepo hapa hapa ama ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa hapa, sikumbuki nilikuwa darasa ngapi. Lakini bado nilikuwa hapa hapa na miaka kwa sikumbuki, bado nilikuwa hapa. Yeah.
Kwa sasa uko wapi? Unaendelea na sanaa ama bado umestop, ama kuna kitu gani ambacho kimepelekea ukastop?
Kwa sasa nipo Australia, nasoma, nimeweka kwanza masomo mbele, sanaa tumeweka pembeni. Sio kama nita stop kuact kabisa, napenda kuact na kitu ambacho na enjoy. Kwa hiyo nikimaliza na masomo tutarudi tena.
Kipindi hicho chote ambacho ulikuwa kimya, hakuna wasanii ambao walikuwa wanasumbua labda wanataka uje kufanya movie?
Sijui kwa kweli mama ndo atakayejua, ndo manager.
Okay, dada yako ambaye uliigiza naye kule, Jamila, yuko wapi?
Na yupo Australia naye. Yeah.
Nimesikia ni ndugu kabisa, kumbe tumo mmoja.
And dadangu mkubwa. Yeah.
Na utofauti wa mlivyokuwa mnacheza mle afu mkirudi nyumbani, nini kilikuwa kinatokea?
Hamna kitu, yani hamna tofauti, tuna act hivyo hivyo kiukweli kama kwenye movie. Yeah.
Na yeye yuko Australia anasoma ama yeye amemaliza tayari?
Naye anasoma, yupo chuo, wote tunasoma.
Sana sana mkiwa Australia, vitu gani mnakuwa mnazungumza sana pengine vya huku Tanzania?
Tunaongea tu umbea huku, vitu vinavyoendelea, tuna follow kila kitu ambacho kinaendelea huku, nyimbo za Diamond, tunasikiza muziki, tunaangalia movie.
Umbea gani mnapendelea sana kupiga ukiwa upo naye?
Umbea tu nini kinaendelea, Tanzania imebadilika, bado iko hivyo hivyo, lazima tujue.
Kwa sasa hivi ni miaka mingapi mko Australia?
Miaka 4 sasa hivi. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo, na plan ya kurudi tena Bongo na kuendelea na sanaa ama utakuwa kitu Australia na maisha yataendelea huko?
Baada ya kumaliza masomo nitarudi huku kidogo, niendelee na sanaa kidogo ili watu waendelee kunikumbuka, but tutarudi kule pia na Mungu akipenda.
Kipindi kile kulikuwa kuna Jamila, Sofia, Jennifer, Patrick. Ukaribu na hawa watoto wengine ambao tulikuwa tunawaona kwenu nyinyi binafsi upoje? Ama hamna story ama mnawasiliana?
Tunawasiliana na Patrick, tuliongea naye like mwaka jana, na Jennifer, tuna follow Instagram, tunaongea, tunajulishana mambo yanaendeleaje.
Mama Kanumba unawasiliana naye?
Ndio nawasiliana na Kanumba kiasi.
Tukiwa umerudi Bongo, umeshaonana?
Bado hatujaonana kwa sababu vitu viliingiliana, alikuwa na kazi, alikuwa na shoot movie, lakini tumewasiliana.
Kwa Na kwenye kaburi labda ulipata nafasi kwenye kaburi la Kanumba kwenda?
Sikupata nafasi kwenda kabisa. Nataka kwenda lakini ndo siku zimeisha.
Okay, sasa hivi labda kwenye ile Big Daddy, scene gani ambayo unaikumbuka? Yaani ukikumbuka inakujia ama ulikuwa unaipenda sana?
Kwa kweli sina kumbuka ni ya kuendesha gari kwa sababu kila mtu anayekutana naye ananikumbusha hiyo scene, kwa hiyo peke yake naikumbuka.
Hakuna scene ambazo ulikuwa mtukutu ile unajibiwa hivi ni mkorofi?
Scene ambazo nagombana na Selengo ya kutandika kitanda naikumbuka hiyo. La, hiyo lazima niikumbuke.
Okay, mama, habari yako?
Salama.
Uko vizuri? Kwa majina labda rasmi unaitwa nani majina?
Naitwa Irene Kaungwa.
Sofia pamoja na Jennifer ni watoto wako kabisa ama ni watoto wa labda wa dadako?
Sofia na Jamila.
Na Jamila yeye.
Ni watoto wangu.
Sawa. Ni watoto pekee wawili ama kuna watoto wengine?
Na watoto watatu wa kike.
Huyo mwingine hayupo kwenye mambo ya sanaa.
Huyo hayupo, anaitwa Jania. Yeye hayupo kwenye mambo ya sanaa na mambo yake tu mengine.
Labda turudi nyuma pia kidogo, kwa sababu Sofia ameniambia kwamba wewe ndio ulikuwa ndio ulijua ilikuwaje Kanumba kukucheki kwenye miaka hiyo. Yaani ilikuwaje Kanumba kukucheki? Alikufuata au nani alikufuata kuhusiana na watoto kucheza kwenye Big Daddy?
Nilikutana naye supermarket. So alikuwa ameenda kivyake na mimi tukakutana, hatujuani wala nini. Lakini akamwona Sofia anafanya utukutu. Ukifika supermarket kuna ile unachukua uende uka shop una ehe. Sasa wakati nimevuta vile vitoroli, Sofia akaingia mle ndani na tunagombana sasa, shuka hataki. Shuka hataki. Kwa hiyo Kanumba akawa anaangalia, akawa anacheka. Kilikuwa kidogo dogo. Baada ya hapo akaniambia, dada samahani, mimi na shida na watoto kama hivi, kama hutojali. Nimeona mwanao ni mtundu, ni kati ya watoto ninaotafuta, naona nimeshapata mmoja. Akanielekeza ofisi zake. Basi kuna mtu nikamtafuta ambaye alikuwa anapafahamu vizuri. Anaitwa Tadeo. Ndio akanipeleka. Nilipofika hakufanya hata interview, yani aliongelea just labda dakika 5 tu akasema huyu ameshafiti.
Tulimwona Sofia na Jamila kule ndani na ulisema Jamila pia ni mtoto wako. Na Jamila naye alifikaje?
Yeah, tulienda, nilikuwa nimempeka Sofia, akawa amepata. Akasema natafuta mtoto mwingine wa kiume mwenye umri wa miaka kati ya 9 na 8. Nikamwambia mimi ninaye wa kike mwenye umri. Akasema lakini sasa yeye hataki kuwa mtukutu kama huyu. Nikamwambia ni kama ulijua. Yeye huyo mwingine ni mpole. Akasema da, basi hao naomba uniletee. Kwa hiyo nilipompeleka yule, alipomwangalia tu akasema huyu anafaa.
Labda kama mzazi uliacha wache wafanye kwa sababu ni Kanumba kipindi kile ana kiki, au ulisema no, tunalipanaje?
Sio tu katika masuala ya kulipa, kwanza first of all Sofia alikuwa ni mtundu, ni mtukutu, sio kwamba ana act. Ndivyo alivyokuwa. Mfano, anaweza akaja mgeni nyumbani, akashika kijiko kama Mike anajifanya kumuhoji, wewe nani umekuja kwetu kufanya nini? Alikuwa yuko hivyo. Sasa vile Kanumba alisema, nikaona ni vile vitu vina relate na tabia ya mtoto. Nikaona okay sawa, hamna shida kwamba kwa sababu ni movie ya mtoto mtukutu, na yeye ni mtukutu kweli, anahitaji kuonyesha ule utukutu wake kwa sababu ndivyo alivyo. Nikaona ni sawa tu, sikuona kama ni kuna shida. Alipokuja kumwomba Jamila, kidogo tulipishana pishana. Akamwambia dada, mimi nahitaji tu kwa movie moja kwa sababu story yangu ndio inahusu hivyo. Naomba tu unisaidie. Basi. Lakini sio kwa sababu alikuwa ni Kanumba nini kwanza, hapana. Hata nilikuwa sijamzoea hivyo.
Na kuhusu malipo, labda kwa kipindi kile malipo yalikuwa kama shilingi ngapi kucheza ile?
Siwezi kutaja, ila alikuwa mazuri, aliwasaidia, alilipa school fees. Yes.
Kina Jamila wako na baba yao, labda ulimshirikisha baba yao kabla ya kuwaruhusu kwenda kufanya hiyo movie?
Siwezi kusema uongo, sikumshirikisha sababu baba alikuwa nje ya nchi. Lakini aliporudi tuliongea na akaelewa, na hata yeye mwenyewe alikuwa anaenda kwa Kanumba sometimes wanakutana wanaongea, kwa sababu Kanumba alikuwa na utaratibu ambao sijawahi kuona. Kwa sababu Jamila ameshacheza movie na watu wengi, ila ule utaratibu wa Kanumba ulikuwa kidogo wa kipekee. That's why naweza kusema alikuwa ni mtu wa kipekee hasa kwa watoto. Alikuwa na mtindo wa kuwafuata weekend, anatoka nao out. Au anaweza kukupigia simu, dada niletee wanangu nishinde nao hapa leo, nimejisikia kushinda nao, nitapika, nitawapikia, watakula. Wameshakutana mara nyingi Sofia, Jennifer, Patrick na Jamila nyumbani kwa Kanumba, wanaenda wanakaa, wanawapikia, wanakula. Watoto wake alikuwa anapenda kuwakusanya. Kwa hiyo hata baba yao kile kitendo alikielewa, alikipenda, alishaenda hata yeye mwenyewe kwa Kanumba, wakapiga story hivyo.
Sawa, labda kutokana na utaratibu wa sasa hivi, labda wasanii Wa kike wanavyochipukia na skendo bala, hauiogopi ama kuhofia kwamba sitaki tena Sophia na Jamila labda warudi tena kufanya haya mambo, kwa sababu unaona kama sasa hivi mambo yamebadilika, ama unahisi kama wakiamua kurudi wacha tu warudi?
Hilo swali ni zuri na ni gumu pia kwa wakati mmoja. Watoto nafikiri tunapowalea tunatakiwa tujitahidi kuwaelewesha. Na kipaji kama kipaji cha mtu huwezi kukizuia. Na ndio maana narudia tena, tangu akiwa mdogo nimekuwa nikienda naye kila location anaoenda kufanya movie. Sijataka kumwacha mwanangu free kwa sababu huwezi kumtegemea mtu akulelee mwanao pale. Mimi kama mzazi, wanajua hata hao maproducer. Anapomhitaji mwanangu basi ajue ana bajeti ya mtoto na ya mama yake, lazima mama yake aende naye. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo nilikuwa naenda naye kila sehemu. Kwa nini? Pia ni kulinda maadili, kujaribu kulinda maadili kama mzazi. Ushaona eh? Kwa sababu hata pale unapokuwa mzazi kama kuna neno baya linatakiwa lisemwe, basi mtu akiona mzazi kidogo ananyamaza. Sasa una mtoto kwa sababu ana umri mdogo. Kwa hata hivi anavyoendelea kukua naendelea kumwambia tu, ni kuendelea kuongea naye tu kwa sababu tunaomba Mungu, tunaendelea kuongea naye, anatakiwa ajue nini anatakiwa kufanya hivyo.
Baada ya movie kutoka Big Daddy mtaani sasa, comment zilikuwa vipi? Na mwenyewe kama mzazi nini kilikuwa kinakujia haraka haraka?
Comment zilikuwa nyingi tofauti tofauti. Kwanza kuna ambao walikuwa wanasema nimewaharibu kwa sababu ni wawili, kumbuka. Mtu na dada yake. Kwa nini wewe ukawapeka wote wawili? Unataka watoto wote waharibike. Mtu ambaye alikuwa na negative zake thought kwamba anahisi labda umewapeka wawili wataharibika. Sasa mimi na mikakati yangu, mimi mwenyewe najua naangaliaje, mimi mwenyewe najua nitawasimamiaje. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kuelezea kila mtu, ila tu nahitaji kuwa makini. Na kuna wengine ambao walifurahi, waliona kwamba watoto wana kipaji, wakapenda, wakasema jamani, wamepata bahati wanacheza na Kanumba, kuanza na kuanza tu hivyo. Yeah.
Ule utukutu wa nani Jamila sasa hivi vipi? Umepungua huko vile vile?
Umepungua kidogo, lakini kwa kusema kweli yupo, si sana kwamba ni mtukutu kwa sababu alikuwa kitoto zaidi, lakini pia ana ukorofi, yani ana sijui nisemeje, nashindwa kuiweka, ila sio mpole, huwezi kumweka kwenye kundi la wapole.
Ameniambia yuko Australia na dada yake wanasoma. Labda wanasoma nini kule na kwa nini kama mzazi ukaamua akasome huko labda na sio tu hapa hapa kwetu Bongo?
Hilo swali gumu. Sio kwamba nimeamua tu. Hapana, tunaangalia opportunities, tunaangalia future, hivyo mambo ni mengi, na pia baba yuko kule, kwa hiyo ni sawa.
Na yule mkubwa
Wote wako kule wanasoma.
wanasoma nini kule?
Kila mtu anasoma tofauti tofauti. Hilo sala anasoma nini wewe mwenyewe ungemuuliza. Lakini kila mtu anasoma kozi yake tofauti tofauti. Wale wawili wako chuo, yule mkubwa yuko chuo anasomea law. Yule wa kwanza. Huyu wa pili anasomea mambo ya udokta. Na huyu mwenyewe atakujibu.
Labda wakimaliza wameshakudokeza kwamba tunarudi sasa kwenye sanaa rasmi au bado hawana hizo?
Sophia au Jamila sanaa anaipenda kwa sababu hata kule yupo kwenye mambo hayo pia anafanya sanaa pamoja na shule yake. Na ni kitu ambacho kiko moyoni mwake, hata yeye mwenyewe ameshasema mimi siwezi kuacha sanaa. Kwa hiyo hata wakija watafanya sanaa ziko tofauti tofauti. Yule Jamila ana mambo ya sanaa za movie na pia ana mambo ya umodo. Yes, ndio kitu anachokipenda na anafanya. Kwa hiyo ni sanaa hiyo pia, si ndio?
Sawa, tulikuwa tunamaliza na wewe sasa. Okay. Nimeambiwa utukutu kidogo umepungua. Ni kweli?
Sawa. Mimi naona nimepungua, lakini watu wanasema haujapungua sana. Sijui.
Sawa. Na unasomea nini kule? Mama kaniambia utanijibu wewe.
Well, nasoma masomo kama ya kawaida kwa sababu bado sipo chuo, lakini nikifika chuo nataka kusoma psychology. Yeah.
Kule uko chuo, shule inaitwaje shule?
Oatley. Yeah.
Iko sehemu gani kule Australia? Huo mtaa unaitwaje?
Inaitwa Oatley, yani kila shule inaitwa kwa sababu ya mtaa wake unavyoitwa na shule inaitwa hivyo.
Faster tu katika ukiangalia sasa hivi kwenye Bongo Movie, unaona yani kitu gani ambacho yani kinakufurahisha sana kwenye movie sasa hivi za kibongo ambacho kipindi chenu kile unaona kabisa kilikuwa hamna?
Kwa kweli sasa hivi naona ambapo kuna tamthilia nyingi sana, sio movie tena, watu waangalie movie tena, kila mtu anaangalia tamthilia. Na tamthilia zina mwisho, yani zinazo lakini ni ndefu sana. Kwa hiyo naona itapandisha sana sanaa na vipaji vya watu wengine kwa sababu tamthilia zinaendelea.
Marafiki zako kule wanafahamu kama Bongo wewe superstar.
Wanajua eh.
Unajua?
Sawa. Ukimaliza ni kwenye kuigiza filamu, tamthilia.
Something. Na filamu zote mbili, kwa nini tuchague moja?
Una mpango lakini ukimaliza shule unarudi Bongo.
Tutarudi.
Jamila mkikao mmekaa naye kuhusu masuala ya sanaa, huwaga mnaongea nini sana? Nani Jamila yule kwenye movie Jamila wewe Sofia. Mnaongea nini sana mkiwa mmekaa hapa?
Mara nyingi sana tuongeage sanaa, tunaongea tu like vitu vya nyumbani na vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yetu. Basi, yeah.
Sawa. Na sana sana mnamwangalia nani? Labda msanii ambaye mnamfuatilia sana Bongo, awe Bongo Movie, Bongo Flava, ambaye unamfuatilia kabisa, ni unampenda sana.
Labda Diamond, nasikiza nyimbo zake. Hata sijui, siwezi kuangalia movie sana kule kwa sababu movie za huku hazionyeshi kule, kwa ni muziki tu. Yeah.
Sawa, chochote cha kumalizia cha kuzungumza, natamani uzungumze nini kwa mashabiki zako?
Niwaambie tu kama nimewamisi na bado nipo, siondoki. Lakini naenda tu kusoma shule afu nitarudi kufanya movie.
Unakumbuka mistari ambayo ulikuwa unazinguana na Selengo? Hata mimi.
Hapana. Hapana.
Unakumbuka nini? Kwenye mistari unazungumza.
Ai. Sikumbuki chochote kwa kweli, kwa mdogo baada ya miaka 5. Sikumbuki, miaka imeshapita.
Okay, tumepiga story na Sophia kutoka kwenye Big Daddy, lakini pia na mama yake kwa sasa yuko Australia kimasomo. Amezungumza kuhusiana na maisha yake ya sanaa na maisha yake kwa ujumla. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid.